Tunakushukuru hata kwa sababu ya umande wa mbinguni ambao umenyesha juu ya uso wa nchi, tuondolea vumbi na joto, na hivyo tuna sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Tunapoanza ibada asubuhi ya leo, Bwana uanze nasi, uvie na Roho wako Mtakatifu ili tuabudu katika roho na kweli, na hata walio njiani Bwana ukaharakisha hatua zao, tuunganishwe pamoja katika umoja wa msalaba na kukusifu na kukutukuza, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tunapoanza ibada tuweze kuwa watu waangalifu kwamba viti vilivyo mbele yetu tuvitumie hivyo, ili wanaokuja baada yetu wakaketi nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika mpangilio tukijua ibada hata inaendelea kuwekwa katika mitandao na tuonekane watu wenye njia ya kuabudu ya ustaarabu na ungwana. Wimbo wa namba 9, wimbo wa namba 9 ndipo tunaanza ibada yetu asubuhi ya leo. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele yangu. Acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda mema. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe na kweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, jalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amependezwa na kuridhia toba, wafu kuwa hai, waliopotea humrujia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tumia sehemu ya utukufu ya namba 7. Utukufu Mwana wa Mungu aliye juu,
Amezaliwa kwa ajili yetu
Kupitia kwa tumbo la Mariamu.
mfalme wa amani asiye na makao duniani,
Ameteswa na kuzaliwa
Bwana mtawala wa uzima na mauti.
Avunja minyororo ya uovu na maangamizi.
Na tuketi. Tukaribie kusimama kwa sababu ya kumwimbia Bwana Zaburi ya 95.
Wa 36 hadi 48. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Wakashituka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, "Mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa, kama mnavyoiona mimi kuwa nayo." Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, "Mna chakula chote hapa?" Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akikitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi." Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, "Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Hili ndilo neno la Bwana.
Tuweze kusimama vitani.
Makofi mazuri kwa uimbaji mzuri. Asanteni wanakwaya kwa kumsifu Bwana kwa lugha ya Kidavida. Nawakaribisha tena katika ibada ya Kiswahili ya saa 4. Tushike mahali pazuri. Bwana amekusudia tubarikiwe wewe na mimi na sote katika ibada hii. Ningetaka kutambua miongoni mwetu walio wageni, maana tunapenda wageni, tunapenda kushiriki nao katika yale Bwana anatenda kwetu. Ukiwa mgeni, tafadhali niinulie mkono mahali ulipo. Ukiona mkono, tafadhali simama ili tuweze. Wageni tafadhali simameni. Makofi kwa wageni. Asante wageni wetu. Baada ya ibada tutaomba kwamba mtaweza kumwona huyo Bwana Wycliffe Omondi, wanashauriana na mwenye ibada hii Bwana Isaac Korir ili aweze kuwapa maelezo zaidi na maelezo sahihi kuhusu huduma ya Mtakatifu Luka na kazi ambayo Bwana anatenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya wanarika katika wiki mbili ambazo zimepita na hata wanapoendelea katika wiki ya tatu kuanzia kesho. Kuanzia kesho wanarika wanaendelea, imekuwa huduma ya wiki tatu mfululizo, kwa sababu wakiwa likizoni imempendeza Bwana wapate nafasi ya kuhudumu kwetu, na hakika Bwana amewatumia kutufikia na hata kufikia wenzao wiki hizi mbili, na tunaamini kwamba hata wiki inayoanza kesho Bwana ataendelea kuwatumia. Hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambao wameandaa kwa sababu ya huduma, tofauti na kuwa na ibada ya Grace Hour kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, na ambayo twaendelea kuwaomba wazazi na walezi na sisi sote tupate nafasi katikati ya wiki kuja at least Grace Hour moja tuweze kubarikiwa na watoto wetu, uone kile ambacho Mungu anafanya ndani yao na kupitia kwao. Na pia vile vile ibada ya Jumatatu ya maombi jioni saa 11:30 na ile ya Alhamisi pia saa 11:30. Hawa wanarika wenyewe wamejiandaa kuwa na Teens Prayer Breakfast, mkutano wa chakula cha asubuhi, kiamsha kinywa cha maombi siku ya Jumamosi tarehe 24 saa 12 kasorobo alfajiri, saa 12 kasorobo alfajiri watakuwa hapa kwa ibada hiyo ya maombi na kiamsha kinywa. Siku ya Jumapili basi pia nao ndio watakuwa kwenye zamu kuongoza na kuhubiri katika ibada zote, lakini kilele cha ibada hizo itakuwa ni ibada yao ya shukrani saa 11:30 jioni, na wanaomba wote, wazazi, walezi, marafiki, tuje kusherehekea pamoja kile Mungu amefanya kati yao na miongoni mwao hata kutufikia katika wiki tatu mfululizo. Na pia watakuwa wakizindua ibada mpya, mfumo mpya wa kufanya ibada ya jioni ambao si wa kutumia liturujia ama kitabu. Itakuwa ni ibada ya uvuvio, ibada ya uamsho, ibada ya mambo mapya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kitu cha kuanza kutarajia, kuchochea hamu na kiu ya kuweza kuwa katika ibada hiyo, kilele cha wiki tatu mfululizo za wanarika. Katika ibada hii baadaye tutakuwa na ibada fupi lakini maalum sana kwa sababu ya kuagiza na kuingiza katika kazi baraza la Mothers Union la Archdeaconry ya Kilindini. Basi tutakuwa na nafasi hiyo kabla ibada kukamilika. Tuendelee kushukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kushuhudia makuu anayotenda katika huduma ya wamama. Pia baada ya ibada hii ya saa 4, mara tu baada ya ibada tutakuwa na mkutano wa kwanza wa baraza kuu la kanisa hili, Parish Church ili aweze kuungana na waume wale wengine katika kumsifu na kumtukuza Bwana. Siku ya Jumanne ni mazoezi. Siku ya Alhamisi tutakuwa tumeingia ibada ya jioni, na mara tu baada ya ibada ya jioni ndipo tutaingia katika mazoezi. Vile vile mazoezi ya Ijumaa yatafuata tu mara baada ya ushirika wa wanaume. Tunashukuru kwa wale ambao wameendelea kutimiza ahadi zao, nadhiri zao kwa sababu ya mbegu ambayo tulianza mwaka jana, tukasema kwa miezi 6 tutaendelea kumtolea Bwana sehemu ya mbegu zetu ili tukamilishe kufika mwisho wa mwezi wa 4. Na mwezi wa 4 ndio huu unakamilika. Naamini kuna wengi ambao wamekamilisha ahadi yao, nadhiri yao mbele za Bwana ya mbegu. Tunashukuru Mungu kwa sababu yao. Na wale ambao wameanza na wanaendelea, Mungu awezeshe hata kukamilisha. Na wale ambao walichelewa kuanza, muda wa Bwana unafaa. Kwa hivyo jitie moyo na kufikia tarehe 30 ya mwezi huu wa 4 uweze kuwa umekamilisha, maana Mungu wetu ana uwezo, ili tusherehekee pamoja tarehe 9 mwezi wa 5 makuu ambayo Bwana amefanya kupitia kwa huduma ya utiifu kwa sababu ya kutimiza nadhiri za mbegu. Hazina yetu ya chakula Food Bank ina uhitaji mkubwa. Vikapu viko pale mbele ya kila mlango, vikapu vya rangi ya kijani kibichi. Nahitaji mchango wako wa chakula kwa sababu ya watu wenye uhitaji. Na ikiwa hujajitayarisha na kitu, kifaa cha chakula, bidhaa za chakula ziwazo zozote, basi unaweza pia kutuma mchango wako kupitia kwa paybill yetu, lakini onyeshe kwa udhahiri kwamba ni ya hazina ya chakula, ni ya food bank, ili isikaingie katika matumizi mengine, na itatumika kwa uaminifu kuwafikia wenye uhitaji kati yetu na miongoni mwetu. Janga la korona bado liko nasi. Tunahitaji kukumbushana kila wakati kwamba janga hili lipo na linaendelea kuathiri wengi kati yetu, wengine wakaaga na wengine wakawa katika hali ambayo ni ngumu katika hospitali. Sisi tuna shuhuda za watu kadhaa wa jamii ya Mtakatifu Luka ambao wamekuwa katika hali hiyo. Kwa neema Mungu amewatoa katika shida ya COVID-19 na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Lakini wewe na mimi tutimize masharti, kutimiza wajibu wetu kwa kunawa mikono na sabuni na maji safi, kuvaa barakoa na kuivaa vizuri, kufunika pua na mdomo wakati wote. Kanisani tuwaaminifu sana, na Mungu awabariki mbele za uso wa Bwana, lakini hata yeye huwa kule barabarani na sokoni na kwingineko. Tafadhali tutimize wajibu wetu. Usiku ambao umepita, mmoja wetu katika kanisa hili aliwekwa katika seli ya Changamwe. Amelala usiku katika Changamwe Police Station kwa sababu ya kutokuwa na barakoa mahali panapofaa. Wewe na mimi tuwajibike kwamba tutaonyesha mfano mwema na kielelezo kwa watu wengine kwa kutimiza masharti haya. Tunashukuru Mungu kwamba ametoka asubuhi ya leo. Wapendwa wa Yerusalemu, Mungu awabariki kwa kushughulika na mwenzenu na kuhakikisha kwamba ametoka katika sela, otherwise angekaa mpaka kesho. Bwana awabariki sana kwa kuwa ndugu wa karibu na wa upendo. Lakini tutimize masharti ili tusiweze kuingia katika hatari hizo, kwa sababu tulilegeza kamba kutimiza kitu kidogo ambacho ni cha manufaa yetu wenyewe, kuangamiza maambukizi ya COVID-19 na hivyo kuwezesha sisi kurudia hali ya kawaida, sio tu katika maisha ya kawaida, lakini hata katika ibada tuweze kutoa mambo haya ambayo yanatusumbua wakati wa kumsifu Bwana. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja na Mungu wetu ni mwenye uwezo, ana uwezo tukitembea katika utiifu kutenda kile ambacho dunia haijaona, sisi tuitoe kwa sababu tulitii masharti na maagizo. Soma Warumi 13:1-10 ujue sehemu ya viongozi wa serikali katika kuhakikisha tunatembea katika imani tuliyo nayo. Jumapili iliyopita ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana shilingi 22,945 kama sadaka zetu, tukamlipa Mungu fungu la kumi la shilingi 44,200, tukatoa sadaka za shukrani 25,790. Ibada hii ikamtolea Bwana shilingi 92,935. Nyakati hizi za COVID-19 tumependekezewa kwamba tutume matoleo yetu kupitia kwa paybill.
Kwa jumla tukamtolea Bwana shilingi 42,620. Kanisa lote kwa jumla likamtolea Bwana shilingi 280,820. Na ukiangalia katika hesabu hizo unaona ibada ya saa 4 tulimtolea katika jumla hii tolea Bwana 30%. Asilimia 30 ya kanisa lote ilitoka katika ibada hii. Bwana atuhimize na atutie nguvu kuendelea kufanya mapenzi yake, maana kanisa linakutegemea, linanitegemea tunapokuja katika ibada ya saa 4. Haleluya! Tujipigie makofi. Na ili kwa makofi hayo tujitie shime ya kwamba hata tutaongeza kiasi cha utoaji wetu ili hata tufike labda robo, zaidi ya robo tatu ya kile ambacho kanisa hili linafanya. Bwana awabariki sana.
Nasimama kuleta tangazo hili kwa mara ya tatu. Notice of Secrecy. Notice is hereby given that Wycliffe Shongolo, Johnson Mochoki, Moses Mkoji, and Elizabeth Mweka Simolo, residents of ACK STLUKE'S Makupa, intend to offer themselves candidates for lay reader at the ensuing admission by the Right Reverend Alphonse Mwalo Obaya, Bishop of Mombasa. If any of you know cause of just impediment for which any of them ought not be admitted, a lay reader is to signify the same forthwith to the Archdeacon. Hii ni nafasi ambayo tunapewa ya kuweza kuyaweka wazi yale ambayo sisi hatuyajui kuhusiana na hawa wapendwa, na hii huenda ni nafasi yako ya mwisho, manake ikifika Alhamisi naona chapter hiyo itakuwa imefungwa. Ijumaa wapendwa hawa watakubalika kuwa lay readers. Previously tumepata malalamishi baada ya watu kuwekwa katika daraja tofauti tofauti, tunakuja kulalamika baadaye. Tafadhali kama usipolalamika sasa, usilalamike tena. Nafasi hii ni yako, njoo utuelezee yale ambayo yamefichika kwetu, ili tukaweze kusaidiana na hawa wapendwa kabla hawajaingizwa katika daraja hiyo ya lay reader. Bwana awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu tuko na wageni hapa ambao ni wageni wenyeji, hawa ambao tumetangaziwa kwamba tutakuwa na sehemu maalum ya kuwaingiza katika huduma ya Mothers Union katika Archdeaconry, na nafikiri pia AWF. Mothers Union pia na AWF. Kwa hivyo hawakusimama kwa sababu ni wageni wenyeji. Otherwise, karibuni sana tunapoabudu pamoja katika kanisa la Mtakatifu Luka.
Asante mchungaji kwa matangazo hayo. Penda wale walio na fungu la 10, mama ili vika akaweze kuomba nanyi. Tusimame wale mlio na fungu la 10, kununulia Bwana bahasha zilizo na fungu letu la 10, vika apate kuomba nasi. Tuokoe muda kwa sababu ya kuweza kufanya yale yaliyo mbele yetu.
Na walio tayari na mafungu yao ya kumi wasimame tuombe kwa wao. Basi tuamini na tuombe. Baba mwenye rehema na mwenye mapenzi, twaja kwako tukurudishia sifa na shukrani, maana wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Yale yote tuliyo nayo inatokana na wewe kutupa, na wapendwa wamesimama kuashiria kuwa wanasadiki kuwa yale yote walioyapokea mikononi mwao ni wewe umewapa, na kama ulivyoagiza katika neno lako, 10% tuiregeshe katika nyumba yako, mwemo chakula kwa ajili ya kuwahudumia watu wako, mayatima, watumishi wako na wengi wenye uhitaji katika mazingira yetu. Mfalme wa majeshi, wanapochukua hatua hii ya imani kuitoa 10% ya yale umewapatia Bwana, nawe fanya sehemu yako kwa ajili yao ya kumkemea yule mharibifu kwa niaba yao, kufungua madirisha mbinguni kwa ajili yao. Na Mungu wa amani, ukayatende haya ili vinywa vyao vikaendelee kutukuza, viendelee kutegemea wewe, maana ni kutokana na wewe ndio wanakupokea. Tukabidhi mikononi mwako na kuvikabidhi mikononi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tusifu Bwana siku ya leo kwa kuwa ametuwezesha na kutupa uhai na pumzi. Piga vigelegele kwa Yesu.
Nataka tuende katika masomo ambayo tumesomewa, tukianza na lile la Luka Mtakatifu mlango wa 24 kuanzia mstari wa 36. Na sote tunakumbuka stori ya watu wawili waliokuwa wakitembea kuelekea Emau wakiongea juu ya Yesu. Na hao watu walipokuwa wakitembea, walitembea wakiongea juu ya Yesu na Yesu akawatokea na vile walivyomtambua. So wakaenda wakakutana na wanafunzi wa Yesu, na walipokuwa wakiwaelezea kile ambacho kimetokea katika njia, walikuwa wamejifungia mahali kama hivi na milango yote imefungwa. Na ghafla wakielezea, Yesu alitokea mahali pale. Najua si rahisi, haikuwa rahisi kwao, hata kwetu leo ikitokea pia haitakuwa jambo rahisi. Lakini Yesu alipotokea, wao waliona kana kwamba ni mzimu. Kwa kimombo anasema ghost. So walifikiria ni ghost, lakini akawatia moyo, akawatia moyo na kuwarudisha mawazo yao pamoja. Otherwise haingekuwa hivyo, wengine hata wangevunjika mguu, wengine wangejirusha kwa madirisha kwa kukimbilia usalama wao, kwa sababu wamekutana na mzimu ama ghost. Walishtuka wakidhani ni mzimu. Akawaambia, nipapaseni mkaone kwa kuwa mwili niko na mwili, kwa sababu mzimu hana mwili wala hana mifupa. Lakini yeye alisema waguse na waweze kuona kuwa yeye ana mwili na ana mifupa. Mwili wake haukuwa kama wa Lazaro. Yeye aliwatokea na baadaye aliweza kupotea. Tena tunaona kuwa mwili wa Yesu sio ule wa kufa, na ndio kama huo tutakaopewa baada ya kufufuliwa kwa wafu, kwa sababu sisi sote ikiwa tutabahatika kulala katika mauti, tunatarajia tukaweze kufufuliwa katika wafu. Na ndiposa tunasema mwili ule wa Yesu ndio tunaotarajia sisi pia tutakapofufuliwa kutoka kwa wafu. Na maandiko hayo tunayapata katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia mstari wa 42 kuelekea mpaka 50. Utapata maneno hayo hapo. Huenda siku nyingi zilipita, sababu Yesu na wanafunzi wake walienda mpaka Galilaya na kurudi kabla tena aende mbinguni. So wakiangalia hivi, siku nyingi zilikuwa zimepita. Lakini katika Matendo ya Mitume, Luka ambaye ndiye mwandishi ameweka wazi kuwa Yesu alikaa kwa siku 40 pekee toka siku ya kufufuka mpaka siku ya kupaa kwenda mbinguni, siku 40 peke yake. Agano la Kale lazungumzia Masia kama nabii aliyetabiriwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 kuanzia mstari wa 15 mpaka 20. Tena limezungumzia mateso yake. Mateso yake ilitabiriwa kwa Zaburi ya 22 na Isaya 53. Na kufufuka kwake kulitabiriwa katika Zaburi ya 16 mlango mstari ni wa Katika hiyo phrase ambayo tumesoma ya Luka 24 mstari wa 45, Yesu aliwafungua akili zao waweze kuelewa na maandiko, na Roho Mtakatifu anafanya kazi kwetu hata leo. Walipokuwa wamehuzunika, wameshtuka, wakiona kuwa ni mzimu ameingia katikati yao, aliweza kuwatuliza, aliweza kuwatia moyo, aliweza kuwazungumzia mpaka kumwambia, nipapaseni mhakikishe kuwa mimi si mzimu, mimi ni Yesu mwana wa Mungu ambaye nilikufa na sasa nimefufuka. Na ndiposa tunasema Roho Mtakatifu anafanya kazi. Yeye aliwafungua macho wakaweza kutambua kweli si mzimu, ni Yesu. Lakini sisi tulio mahali hapa mchana wa leo, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwetu. Tunaposoma Biblia, tunaposoma maandiko, mara nyingine unasoma na hupati picha, unasoma na huelewi. Lakini tunapoomba Mungu, Roho Mtakatifu anatufunulia na tunapata kufunuliwa na tuelewe Mungu alikuwa anataka kunena nasi maneno gani, tupate kuelewa na tuweze kupata ule undani ambayo ulikuwa unahitajika tuweze kupata. Hivyo basi wale wanafunzi wao walifunguliwa akili zao. Sisi Yesu alipopaa mbinguni alisema anaenda, lakini anatuachia Roho Mtakatifu kuendelea kutuongoza, kuendelea kutusaidia katika maisha yetu sisi ambao tumebaki hapa. Luka akiandika maneno haya alikuwa anaandikia watu Mistari mingine inatuambia vile tunapaswa kukua tukiendelea kufanana na Mungu. Ni kuwa tunatakikana kuwa washindi juu ya dhambi. Sio kila siku tunaenda kutubu dhambi ya kuanguka, tumeanguka dhambi hii, tumeanguka. Tunatakikana tukue washindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutaangalia mlango wa 3, hiyo hiyo passage, mstari wa 4 mpaka wa 9. Tunatakikana kuwa washindi juu ya dhambi. Pili, tunatakikana watu wa kupenda wengine. We be our brother's keeper. Kina mama tunasemanga kubebeana mizigo, ili ikiwa kuna mmoja anabaki nyuma, tushikane mikono vile ambavyo tutaweza, ili mradi sisi sote tuweze kuingia katika ule mlango wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Manake haina haja tuache mwingine nyuma. Kama ni kushikana, tupendane, tushikane mkono, tusaidiane ili sisi sote tukaweze kupata ile nafasi. Na hiyo tunapata kutoka mstari wa 10 mpaka wa 18. Ya tatu, tunatakana tuwe na ujasiri mbele ya Mungu. Tuwe na ujasiri mbele ya Mungu. Hiyo tutapata mstari wa 19 mpaka 24. Maisha ya Ukristo ni process ya kuwa kama Kristo. Si kusema tu hivi. Tutapitia vikwazo, tutapitia mambo mengi, tutajikana mambo mengi, ndiposa tuweze kufikia kiwango kile cha kuweza kuingia upande ule mwingine, tukaweze kuketi pamoja naye. Na hii process haitakamilika mpaka tuonane na Kristo uso kwa uso. Mpaka tufike wakati tuweze kuonana uso kwa uso, ndio hii process ya kuwa Mkristo iweze kuwa imekamilika. Na hiyo tunaweza kupata Korintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 12. Kujua kuwa baada ya maisha haya tuna uzima wa milele, yafaa itutie moyo. Yafaa itutie moyo na tuwe na kujitakasa, na zaidi Kila siku. So tungekuwa kila siku Archdeacon Dorcas unaenda leo, mama nimekuja, jana niliitwa. Fika Tuesday, mama nimekuja, jana nilishindwa mpaka nikaitwa. Wednesday, mama nimekuja, natubu, nilishinda, nilipitiliwa, nikaitwa. Kila siku, kila siku, kila siku. Ni wakati tutafute kutakaswa na tutafute kuchukia dhambi, ndiposa tuweze kukamilisha ile ambayo Mungu anapenda tuweze kuwa watoto wake. Hatuwezi kukaa na yeye ikiwa tutabaki tukiendelea kutenda dhambi. Hatuwezi kuqualify kuketi pamoja naye ikiwa tumeweka dhambi kuwa rafiki yetu. Tufanye uadui na dhambi ndiposa tupate nafasi ya kuweza kuketi pamoja na Kristo katika meza ya Baba yake. Yesu ndiye kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu, na kwa sababu aliishi maisha masafi na matakatifu na akajitolea kufa kwa dhambi zetu, tunaweza kusamehewa kabisa hata sisi dhambi zetu. Hatuhitaji kufa milele kutokana na yale alipitia kwa ajili yetu. Yeye alipitia mateso ambayo hayakuwa yake, na alifanya hivyo ili kunikomboa mimi na kukukomboa wewe. Na sijui atasikiaje wakati tutakapokataa kusikia maagizo yenye anatupatia na atupate tukiwa tunapata adhabu ya milele na milele. Haistahili. Na Mungu atusaidie katika ugumu wa maisha tunaopitia, tuendelee kutafuta uso wake, tuendelee kutafuta msamaha wake, tuendelee kuomba Roho Mtakatifu atushike mkono, atuongoze, ili katika magumu yote yale tunayopitia tuweze baada ya maisha haya kuupata ufalme ambao Mungu anaendelea kututayarishia. Wakati ule ilikuwa ni wanafunzi wake, lakini leo ni sisi. Mungu atusaidie. Tunahitajika hata sisi kusaidia watu. Kuna watu ambao wanapitia maisha magumu. Kuna watu ambao wamekufa moyo kwa njia moja au nyingine. Siku hizi ukifungua news, sidhani kama kuna news zinaisha bila kuona mauaji, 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 mauaji. Baba ameua bibi, baba ameua watoto, mama ameua bwana, kinyanya cha miaka sijui ngapi kimeuliwa na mjukuu, vitu kama hivyo. Wengine ni watu tunawajua, wengine ni watu wanaingia kwa depression tukiwaangalia hivi. Tuweze kuwa our brothers keeper, tuweze kukaa chini tuulizane, Bwana ni nini imeenda mbaya? Unga, maji imezidi unga wapi kabla ifikie huko? Kwa sababu wengine tukiwaongelesha wata open up na watasema shida ni hii, lakini Mtu hivi, tuwe tutaweza kusaidiana, tuwe tutaweza kubebeana mizigo, tuwe tutaweza kushikana mkono ili sote tukaweze kwenda na tukapate kufurahia pamoja na Mungu wetu. We have to stand in the gap. Kristo alimaliza na akafufuka na akapaa mbinguni. Ametuacha sisi hapa tukiwa Wakristo. We have to stand in the gap. Mambo mengi yanaenda haywire na si vyema yaende haywire tukiyaona ama tukiangalia, si sawa. Ndiposa haya yote yakatokea, ili leo tuyasome, ili leo tukumbushane, ili leo tuweze kuona ni wapi tunaweza kushikana, ni wapi tunaweza kusaidia huu ndugu yetu tuweze kusimama na kuenda pamoja. Mungu atusaidie katika yale yote tunayopitia, tutiike moyo kuwa yeye aliyapitia na yeye anajua, na hakuna jambo linakufikia lenye yeye hajui litakufikia. Na ndiposa akasema hata yakizidi, he'll always find a way out for you. Tumwite na yeye atatuitikia. Alivyoahidi atatuitikia na atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Lakini tusipomwita atajuaje tuna uhitaji? Mungu atusaidie, Mungu atuonekanie, Mungu atutie nguvu, aendelee kutuonekania na kututia moyo katika yale yote tunayopitia. Muweza ni yeye. Tukumbuke kila wakati kuliitia jina lake, kwa sababu ameahidi atatuitikia na atatufanyia mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. The ball is in our court. Tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunapenda kukushukuru, tunapenda kuliinua jina lako hata mchana wa leo. Tukiendelea kuomba Mungu wetu, utusaidie, tutie moyo, utuwezeshe kukumbuka kuishi maisha ya utakaso, maisha ambayo mwanao Yesu Kristo aliishi, na sisi tukiwa Wakristo tuige mfano wa maisha yake, tukaendelee kuishi katika maisha haya ambayo umetupatia, na baada ya maisha haya tukaweze kupata ufalme ambao unaendelea kututayarishia. Ni wazi kuwa kila mmoja wetu angependa kuweza kufikia ufalme huo. Tusaidie Mungu wetu na utuwezeshe. Peke yetu hatuwezi, lakini tunakuhitaji. Utupe uwezo wa kukumbuka kuliitia jina lako wakati wowote tunapoingia katika majaribu, na tukaweze kuibuka washindi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lililokuja kwetu kwa ufasaha. Naamini Mungu amenena na kila mmoja wetu katika mioyo yetu. Kwa hiyo tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Naamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, Pasaka, Jumapili ya tatu wakati wa Pasaka. Tutashirikiana pamoja kwa sala hii ya Jumapili ya tatu wakati wa Pasaka. Baba mwenye enzi, mtakatifu na mwenye kuheshimiwa,
Ujalie kwamba maisha yetu yadhihirishe imani, utakatifu, heshima na unyenyekevu, na kuyaweka mahitaji ya wengine ili tujiwekee hazina mbinguni, tusikoharibika kitu milele, kwa Bwana wetu
kwanza, mbinguni, Yesu Kristo. Amen. Basi katika hiyo hali ya kuomba, tuyasongeza kwa pamoja yote mahitaji yetu. Mungu anayejua kwa siri akajibu kwa wazi. Tutayasongeza yote kwa pamoja kwa ile sala ya Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi,
uliyetupa neema wakati huu, ushirikiane kueleza maombi yetu kwa Bwana pamoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo
katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi inavyokufaa. Tujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zama zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tutasimama tutoe wimbo wa kutoa sadaka zetu, wimbo wa kutoa sadaka zetu.
Tutamtolea Bwana sadaka kwa ukarimu na uchangamfu, tukimsifu kwa wimbo wa 240, Yesu nakupenda uzazi yangu.
Tafadhali tuje mbele tufanye hiyo exercise, alafu tutoe baraka za mwisho tuende nyumbani.
Nani, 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 ni Bwana, nitume mimi Bwana.
Archdeacon, I present to you the following officials of Mothers Union who are duly elected during the AGM.
Ensure the people you bring to us have been canonically and duly elected into office, are well conversant to the objectives of Mothers Union, and their lives are worthy of the office they are about to occupy.
The election procedures were duly followed as provided for in the Constitution. Therefore, I am convinced that they are canonically and duly elected in office.
Thank you, Coordinator. Now to those that are holding office. As Mothers Union Council members, you are jointly commanded to undertake your roles as stipulated in Article number 7, subsection number 8, that you shall receive and discuss reports from the Executive Committee, that you shall abide to the bylaws and regulations enacted by the Diocesan Mothers Union Council, that you shall elect 5 members to sit on the Executive Committee, and to those that will be elected to the Executive Committee, that you shall implement the decisions or activities on behalf of the General Meeting, that you shall receive, discuss, and implement decisions of groups, activities, and different projects, that you shall discuss and pass budget for the Parish Mothers Union each year, that you shall discuss the financial reports of the Treasurer, and that you shall prepare the agenda for the general meeting. And in order to know your mind and commitment, and that you resolve to fulfill your responsibilities, you must answer the questions we now put to you. Have you inwardly examined yourself with the help of the Holy Spirit and are truly convinced that you should take up the collective responsibilities of the Archdeaconry Mothers Union Council? Naomba tuseme kwa sauti kubwa zaidi kuliko hiyo, ili wengine wakaweze kujua ya kwamba that is our resolve. Secondly, have you inwardly examined yourself with the help of the Holy Spirit and are truly convinced that you should take up the collective responsibility of the Archdeaconry Mothers Union Council?
I have done so, and I truly convinced that I should take up the responsibility.
Will you faithfully model your life according to the teachings of Jesus Christ? And will you be a good example in living out the objectives of Mothers Union in word and deed to all people you serve and the community at large?
Yes, with the help of God.
Will you obey those whom the church government is entrusted at the diocesan level?
Yes, I will.
Will you attend meetings as required, pledge to be bound by collective responsibility for all resolutions made, and never to share any information to the public without permission from the lawful authority?
And the diocesan bishop. Let us pray. Almighty God, who has given you the will to undertake all these things, give you all the strength to perform them, that he may complete the work which he has begun in you through Jesus Christ our Lord. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayeita na unaita walio wanyonge, unawakuza wewe, unawatengeneza, unawachonga na unawapatia kile kinachohitajika kwa ajili ya huduma zile ambazo umewapangia. Ninawasongeza mbele ya kiti chako cha enzi mbinguni kina mama hawa ambao wamesimama mbele ya madhabahu yako kwa sababu wameisikia sauti yako na kwamba Mungu wa mbinguni wameitikia kukutumikia wewe. Wanaposimama katika zamu, wanapouwakilisha ufalme wako, hata Mungu ukawatumie, hata Baba ukawajazizie mahali ambapo wamepungukiwa, hata ukawape kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya huduma zile ambazo umewaitia majira kama haya Bwana, wakaweze kuwakilisha ufalme wako vilivyo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ninawabarikisha kwako Mungu wa Israeli, nikiomba kwamba kila mmoja wao akapate nafasi katika kifua chako kitakatifu, na hivyo basi mfalme uishie na kubariki, wakatumike na kuzidi kutumika kazi kwa ajili yako, kwa sababu na kazi yetu ndani yako haiwi bure wakati wowote ule. Hivyo basi mfalme, tuna imani ya kwamba utashika mkono wa kila mmoja wao na kutembea nao kuanzia sasa, ni kwa sababu wewe uliyewaita ni mwaminifu kuikamilisha kazi ile ambayo umekusudia ndani ya kila mmoja wao, katika umoja wao na katika ushirika wao. Sifa ziwe kwako na baraka ziwe kwa watu wako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Naomba tugeuke hivi tuangalie.
I, Beslina Wali Chanya, protest and promise all due reverence and obedience to those entrusted with the government of the Church and strive to work in harmony with all instruments of governance lawfully. I, Beslina Chanya.
I, Caroline Kongoro. I, Caroline Kongoro.
Ya kusanyiko hili asubuhi ya leo. Nasi tuna imani ya kwamba Mfalme wa mbinguni utawapa Roho wako Mtakatifu kuwawezesha kuyatimiza yale ambayo wameapa na midomo yao, kwamba Kristo ishie na kubaleki, wakati watakapopungukiwa wewe utawajalizia ili wayatimilize na kuyatekeleza yote kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa sababu Mfalme wa mbinguni umewapenda siku hii ya leo na kuwaita katika huduma ambayo inastahili kufanywa na malaika. Wabarikisha kwako tena katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Ninaomba kwa sababu ya wakati watakuwa wanaweka saini zao hapo, sisi tu tusimame tu wakati wana sign hizi forms, sisi tutakuwa tunaenda, maanake tumemaliza. Naomba tusimame tuseme sala ya mwisho, alafu wakati wana sign sisi tutakuwa tunatoka. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunakushukuru kwa umbali huu ambao umetufikisha. Asante kwa ajili ya mambo ambayo umefanya katikati yetu na ndani yetu. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao tumeweza kusikia na masikio yetu ya nje. Ni ombi letu ya kwamba utaandikwa katika vilindi vya mioyo yetu na kuleta mabadiliko ya maisha yatakayokupendeza wewe na kuleta baraka kwa watu wako. Asante Mungu wa Israeli, hata kwa ajili ya matoleo, sadaka, zaka na shukrani ambazo watoto wako wameleta kwako. Zikubali zikatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia. Na sasa ni ombi letu ya kwamba Bwana utatufunua na baraka zako na amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka za Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe juu ya kila mmoja wetu, zinende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya vile ametuongoza katika ibada hii ya kufana. Tunatamka kwa ujasiri kwamba tunaongozwa na huyu Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Tamka kwamba amefufuka kweli kweli, tunapoimba na kumsifu kwa wimbo wa 401, Uniongoze.